Diamond bwana afanye mziki wake tu. Diamond bwana afanye mziki wake tu. Lakini kusema kwamba kuanza kupambana sana na kina Konde, kina Konde wana pilipili. Yaani Konde nyimbo zake nyingi anazotoa ni pilipili, yani muda wote ana pilipili. Kwa hiyo utamtoa katika game. Kwa hiyo afanye katika uwezo wake, akifanya katika kumfuata upepo wa Konde kidogo itakuja kumwaibisha, kwa sababu Konde kila nyimbo anotoa ni finali, yani kwake ni finali.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana Harmonize ameachia ngoma inaitwa Sijalewa. Wewe kama shabiki wa Harmonize umeonaje ngoma hii?
Tumpe maua yake kwa kipindi hiki, hapa ni wakati wake. Kwanza ndio msanii ambaye mtaa unamsikiliza sana, hadi international pia anapewa sikio sana. Ninavyosema international, hata na mtaani, ukipita huko mtaani nyimbo za Harmonize tu anasikilizwa, ni kwamba ni mtu yupo vizuri.
Wengi hawaamini kipaji cha Harmonize kilipofikia. Wewe una lipi la kuzungumza? Yaani kuna watu ambao hawaamini kipaji cha mshikaji hapa kilipofika.
Yaani kwamba ambaye aamini kipaji chake, yani huyo kwanza ajui kitu. Yaani kwamba ajui kitu, ambaye aamini kipaji cha Harmonize toka since day one ni kwamba ajui kitu, kwa maana wenyewe ambao waasisi wenyewe wa mziki walikuwa hawaamini katika uwezo wa Harmonize, lakini sasa hivi washakubali, kina Madam Lito washaamini kwamba jamaa ana uwezo mkubwa. Ukweli ni kwamba jamaa anaweza, jamaa anahofiwa sana na wasanii wakubwa wenzake, kwamba ni mtu pekee ambaye ameweza kuitenganisha timu Kiba na timu Mondi. Kwa hiyo kasimama pale katikati, ni kwamba akaonyesha uwezo mkubwa sana.
Kwa hiyo Harmonize amefanikiwa kutenganisha timu Kiba na timu Mondi.
Yani katenganisha, yani ule utimu sasa hivi ni kwamba Harmonize anashindanishwa na Diamond kwa maana ule utimu kama umekufa, yani nguvu yake imepungua, yani umekuwa na udhaifu fulani. Kwa hiyo sasa hivi habari ya mjini ni Harmonize. Harmonize anajua sana.
Kwa hiyo hakuna mwanamuziki ambaye anazungumziwa Tanzania zaidi ya Harmonize.
Harmonize wewe, yani popote ukiingia platform yoyote Harmonize, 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 Harmonize anaweza. Kwa hiyo ameenda na ile tempo kwa muda mrefu, kwa hiyo anazungumziwa sana na anajua anafanya vitu vingi, ndio maana nakwambia ana vitu vingi vya ziada Harmonize. Kwa hiyo ukiwa na vitu vile vya kukalili, ndio maana utakuta kwamba wewe kuzungumziwa sana, utafanya vitu vile vile, utakuwa unazunguka pale pale. Kwa hiyo Harmonize ana vitu vingi vya ziada ambavyo anatufanya hata sisi tunampenda, tunaamini katika uwezo wake.
Kwa mara ya kwanza kabisa ngoma ya Sijalewa imefika Nigeria. Unadhani hii kasi wewe unaionaje hii?
Hapo bado kasi ya nyimbo za Harmonize, kwa sababu nyimbo za Harmonize nyingi, ujue ile Single Again tu imempeleka mbali. Kwa hiyo watu waliosikiza Single Again wanataka series, anaendeleaje hapo, ngoma itakayofuata. Kwa hiyo ye pia ameangalia kimataifa zaidi, ni kwamba anavyozidi kuachia ngoma na walenga pia watu wa nje kwamba watasikiliza kitu kinachofuata. Kitu kinachofuata Nigeria kama unavyoona. Kwa hiyo kwa sasa hivi amefanya hivyo na wamesupport, wanaendelea kusupport na itafika mbali. Kwa ujio wa hii ngoma lazima tu hiyo nyimbo ya Mbosso itashushwa, kwa sababu Harmonize ana fans base kubwa na watu wengi tunamfuatilia Harmonize sana. Hauwezi ukalinganisha nyimbo ya Mbosso na Harmonize. Ya sawa, ya Selemani itaangaliwa, lakini Harmonize mtu mwingine.
Kwa hiyo huwezi kulinganisha Selemani ambaye ni Mbosso na Harmonize.
Harmonize mtu mwingine kabisa. Yaani ni swala la muda tu, Harmonize mtu mwingine. Hata wenyewe wanajua kabisa, kamati nzima ya WCB wanajua Harmonize mtu gani. Hadi baba hao anajua kabisa kwamba hili ni jini. Kuna muda huwa pengine anaweza kuongea tu ili kujidefense yeye, lakini kuna muda akikaa mwenyewe chumbani anajua hili jamaa ni jini.
Nani huyo sasa?
Mwana anajua Diamond mwenyewe kabisa, anajua hili jamaa ni jini.
Diamond anafanyaje?
Anajua kabisa hili jamaa ni jini.
Kwa hiyo
Ujue ukiwa unafananishwa na mtu, wewe mwenyewe unajua kabisa kwa nini fananishwe naye, kwamba huyu mtu yeye Diamond anaamini ana uwezo, lakini kwa nini afananishwe na Harmonize? Hauwezi ukafananishwa na mtu ambaye hafanyi vizuri. Na yeye kuna vitu anaviangalia kwa Harmonize pia, na ndio maana ilimuumiza sana hata alipotoka WCB, ni kwamba anajua uwezo wa Harmonize.
Hata ukiangalia kwamba Rayvanny alivyotoka na Harmonize alivyotoka, ni ipi ilichukua maneno mengi mtaani kwamba Harmonize kwa sababu ana uwezo sana, na ndio maana ilichukua maneno mengi sana yalitapakaa nini, kwa sababu anajua da huyo mtu ana uwezo, na ndio maana Diamond alikuwa anampenda sana Harmonize kwa sababu mtu anayefanya vizuri siku zote lazima apendwe. Lazima apendwe.
Sasa kumekuwa na maneno mengi baada ya Harmonize kuachia ngoma ya Sijalewa, wengi wanazungumza kwamba Diamond baada ya kuona ngoma ya Sijalewa ya Harmonize kwamba Diamond ameshapata muhaho.
Mwao lazima, si unajua kwamba kwanza Harmonize yeye kila ngoma yake ni finali. Yaani kila ngoma anayoacha ni finali. Unaona, lazima mwao uwepo.
Kwa hiyo Diamond huko aliko na weweseka kwa
Anaweweseka, lazima weweseke kwa maana ngoma ya Harmonize yote anayotoa kwamba sio ngoma ambayo ni ndogo. Yaani ni ngoma kubwa, lazima weweseke kutokana kwamba anaachia ngoma kubwa kwa sababu watu wanazidi kumletea ule udhaifu na nini. Sasa anataka waonyeshe kwamba ile jina jeshi lilitokea wapi.
Wengi wanasema kwamba Diamond hawezi kutetemeka hii ngoma ya Sijalewa ya Harmonize.
Wenyewe watasema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua. Ujue mtu kuongelewa ni kitu kingine, lakini yeye mwenyewe akikaa na jamaa, yeye mwenyewe anajua uwezo wa Harmonize. Hawezi tu kusema tu public, kwa sababu pia akilinda brand yake na watu pia wanaomshabikia na nini, lakini uwezo wa Konde anaujua. Kwa hiyo ngoma anayotoa Konde inajulikana kabisa, hii ngoma sio ndogo.
Hii ngoma ni kubwa.
Ngoma kubwa, yani Konde anatoa ngoma kubwa.
Neno moja kwa Diamond, neno moja kwa Diamond baada ya kuona Harmonize ameachia Sijalewa. Mwambie neno moja Diamond.
Diamond bwana afanye muziki wake tu. Lakini kusema kwamba kuanza kupambana sana na kina Konde, kina Konde wana pilipili. Yaani Konde nyimbo zake nyingi anazotoa ni pilipili, yani muda wote ana pilipili. Kwa hiyo utamtoa katika game. Kwa hiyo afanye katika uwezo wake, akifanya katika kumfuata upepo wa Konde kidogo itakuja kumwaibisha, kwa sababu Konde kila nyimbo anotoa ni finali, yani kwake ni finali. Kwa hiyo akisema atembee na ule upepo wa competition na Konde hatoweza, atajiaibisha, kwa sababu uwezo wa Harmonize ni uwezo mkubwa sana.
Bwana, shukrani sana bro.
Hapo haina noma.
Bwana, huyo ni shabiki wa Harmonize, amezungumza vitu vingi sana baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuachia hiyo ngoma yake ya Sijalewa. Ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kweli kweli na ipo namba 1 kwenye digital platform, lakini pia kwenye YouTube ngoma iko namba 2. Namba 1 ni Selemani Mbosso Khan ambaye sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Selemani. Kwa hiyo mambo ni mengi na muda ni mchache. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Umeonaje uchambuzi wa mshikaji hapo kuhusu hiyo Sijalewa ya mwanamuziki Harmonize, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.